Would ask for President Ruto to do for us to have a new voter register and to make sure that the next election, whoever gets elected will be elected by Kenyans by casting vote.
Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002, hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK amwambia nyinyi, SK amwambia nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi nisashinda mara mingi, sijatangazwa tu.
Mimi ni Joe Nyutu, seneta wa Murang'a, na nimekuja kuambia rafiki yangu Betty Montet pole, Mungu awape amani. I come from Murang'a, Your Excellency, the Prime Minister, where SK Macharia comes from. For the sake of SK Macharia, who has really wanted to see you become president. You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much.
Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema tufunguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua.
Minutes, so remember, His Excellency the Prime Minister is in the house. His time is there also.
Yes, karibu mpenzi mtazamaji, ujambo. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a. Na mpenzi mtazamaji, the former Prime Minister Raila Amolo Odinga amesema mimi nimekuwa nikishinda uchaguzi ambazo zimekuweko lakini sijashinda, na tatizo akasema muulizeni SK Macharia yule ambaye ametajataja mambo ya voters register ya kwamba iweze kukaguliwa kwa sababu inafaa wale ambao wanapiga kura wawe ni watu ambao wako hai, watu ambao wamedecide kufanya hivyo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani concerning na story hii ya SK Macharia na Raila Amolo Odinga, maana anasema uchaguzi kuanzia isipokuwa uchaguzi wa 2002 hakuna uchaguzi mwingine ambao umekuwa huru na haki isipokuwa uchaguzi huo wa 2002. Na swali linakuwa je, wengi wanajiuliza kwa nini Raila Amolo Odinga kwa mfano tukitumia uchaguzi wa latest 2022 ambao wanasema basi haujakuwa huru, ni kumaanisha tena amefanya handshake na William Ruto. Uchaguzi wa Uhuru Kenyatta pia ikiwa anasema haukuwa pia sawa, ni kumaanisha tena alifanya handshake. Watu wanajiuliza ikiwa uchaguzi huu unasema hauko sawa, ni nini itafanyika ili iaminike system sasa ziko sawa? Kwa sababu uchaguzi kama wa 2022 ambao Chebukati aliweza ku oversight ni kwamba system zilikuwa ni digitalized, na sijui uwezekano wa shida inaweza kuwa wapi, japokuwa SK Macharia anasema voter register haiko bado haijakaguliwa vizuri na issues.
Uchaguzi ambayo imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi
Je, mpenzi mtazamaji, pengine hapo ndipo shida inaweza kuwa ama tatizo ni gani?
ni 2002, hiyo peke yake.
Formation ya IEBC, nakumbuka last time IEBC ikikuwa formed na naamini alikuweko ndani ya huo mfumo pengine wa kuhakikisha kwamba IEBC inakuwa formed.
Hizi zingine zote unajua, SK amwambia nyinyi, SK amwambia nyinyi.
Lakini mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani?
Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde.
Raila Amolo Odinga anasema mimi nimekuwa nikishinda, akionekana kumjibu Joe Nyutu ambaye aliweza kumwambia Raila Odinga, ikiwa unataka kuchaguliwa kama rais, wewe simama 2027, maana hata Gachagua ako tayari kukupiga backup.
Mimi nishashinda mara mingi, sijatangazwa tu.
Mpenzi mtazamaji, nitakuwekea video hizo, lakini kabla sijakuwekea tupige support. Chukua simu yako, dial star 802 hash, account uweke 845124, star 802 hash, account uweke 845124. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV, na jinsi ambavyo mpenzi mtazamaji unaweza tusupport ni kusubscribe, kucomment na kushare. Hebu msikize Raila Amolo Odinga akisema mimi nimekuwa nikishinda lakini sijawahi apishwa, sijawahi declare kuwa declared mshindi, na akaconclude ya kwamba isipokuwa uchaguzi wa 2002 Baada ya mfumo wa multi party kubadilishwa kukuja vyama vingi, mimi naamini tu ni uchaguzi wa 2002, na sijui kwa nini anaamini uchaguzi wa 2002 ulikuwa wa haki. Sijui IEBC ya hiyo time ilikuwa Electoral Commission, Kenya of Commission of Kenya, alafu ndio ikakuja IEBC. Ni nini anasema aliamini uchaguzi wa huo mwaka wa 2002? Ni nini kimekuwa kikifanyika miaka hii mingine ambayo kwa mfano Rais Kibaki, Mwai Kibaki, Rais Uhuru Kenyatta na sasa William Ruto. Na pia mpenzi mtazamaji, swali linakuwa pia wakati wa 2002 William Ruto hakuwa ndani ya system zile ambazo Ruto alikuwa analia anasema deep state, zile system hakuwa ndani ya system. So kulikuwa na uwezekano gani ikiwa basi kuna cooking things, aliwezaje kupika akiwa nje ya serikali? Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo Wakenya wanaendelea kujiuliza concerning na msemo wa Raila Odinga kusema uchaguzi za Kenya hazijakuwa transparent, hazijakuwa huru na haki. Ni nini iliwezekanaje William Ruto kuingia ndani ya serikali na hakuwa ndani ya system, na system ilikuwa ina support Raila Amolo Odinga? Mpenzi mtazamaji, we subscribe, lakini kwanza tazama, tupatane kwa the next video. Naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV.